Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu, subira yangu imekimbia. Ewe Mola wangu nilinde na haya majaribu, ziniepuke ghadhabu, nifate njia ya Wahabu.
Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia, Mola atakulipia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia.
Adam mwanangu, naona mmefungua kijiwe cha maongezi huko. Mmekaa tu na mama yenu mnaongea.
Hapana baba,
Fahad,
baya na zuri yote yanatokana na Mwenyezi Mungu.
ni kweli mwanangu, lakini
Mama amefariki baba.
subhanallah.
Kaka umenyanyuka.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kaka umenyanyuka.
Nimeweza kunyanyuka jamani. Alhamdulillah.
Kaka amenyanyuka mwenyewe.
Alhamdulillah rabbil alamin. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Napokea taarifa mbaya lakini mbona matokeo yangu yanakuwa mazuri. Ya Rabbi, alhamdulillah. Nimenyanyuka sana.
Mkubwa.
Mwenyezi Mungu mkubwa.
Alhamdulillah.
Wajina, tuna msiba. Nimenyanyuka jamani, lakini alhamdulillah. Fahad, Adam mwanangu, usihuzunike.
Naam baba.
Tayari ameshapita, hatuwezi kushindana na kadari ya Allah. Hakuna ambaye ana uwezo wa kushindana nayo. Mwenyezi Mungu akitaka lake analipanga tu linakuwa. Sasa kukaa na huzuni kila siku na vilio hakusaidii chochote. Tayari yaliyopita yamepita, tuyakubalini tu.
Huzuni yangu baba haipo kwa kuondoka mama tu. Huzuni yangu kubwa nikiwa nawaza kifo alichoondokea mama. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutaka ile husnul khatima, mwisho mwema.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa angalia jinsi gani alivyoondoka mama. Mama amekukimbia wewe, amekwenda kwa Bilali kwenda kufanya jambo zito, jambo ambalo Mungu amekataza kukaribia. Mungu hajasema watu wasizini. Mungu amesema wala taqrabu zina, usikurubie. Sio kuingia kwenye jambo lenyewe, ile kukurubia Mungu amekataza. Hebu angalia jambo zito. Yaani ndio nafikiria jinsi alivyoondoka mama, kifo chake ni kibaya. Muangalie na yule rafiki yako unaojiita Bilali, angalia msaada mkubwa uliompa. Yaani kashindwa kukumbuka ihsani, ihsani hana, kashindwa kukumbuka jinsi gani ulivyoweza kumpokea.
Fahad mwanangu, hebu tuliangalie la Bilali. Bilali nilimsaidia kama vile ni wajibu wangu, kama ninavyowasaidia wengine. Na katika dunia hii elewa kwamba tendayo maende zako, usingoje shukurani. Mimi sikutaka malipo yote kutoka kwa Bilali. Mwenyezi Mungu ndo anajua yeye mwenyewe atanilipa nini mimi kwa neema nilizomfanyia Bilali, kwa msingi mzuri wa maisha nilomfanyia Bilali, kwa nilivyompokea Bilali mpaka akawa pale alipo, kwa matatizo niliyomtatulia Bilali.
Sio muda wa kutaja mazuri ambayo tumemfanyia, sio muda wa kukumbuka mazuri ambayo tumemfanyia, lakini sio muda wa kukumbuka mabaya ambayo Bilali ameyafanya kwangu. Ameshayafanya, ni binadamu, hawezi kukamilika yule. Sasa aachwe na ubinadamu. Ona sasa hivi anatangatanga, hajui wapi akae, hajui wapi atulie. Ile fimbo tayari ishampiga. Sasa sio na sisi tujipe mazonge katika nafsi zetu. Tukimwaza Bilali kila wakati, maana yake ni kwamba tunajipa huzuni katika nafsi zetu zaidi. Ya nini ubebe hilo dukuduku katika nafsi yako? Ya nini mubebe watoto wangu hizo huzuni katika nafsi zenu? Hata muda wa kula hamuli vizuri, mnafikiria hayo ya nini yote? Mwacheni Bilali, mwacheni aishi maisha aliyojichagulia kuishi. La mama yenu ni zito, lakini wajibu wenu ni kumwombea mama yenu msamaha. Wajibu wenu ni kumwombea Allah amfanyie wepesi katika kila hatua.
Baba, hivi mama kwa kifo alichokufa mama, baba, narudia tena kwa mara ya pili, Mungu amesema wala takrabu zina, wala usikurubie zina. Hajasema usizini. Mungu kasema usikurubie. Mama amekurubia, mama akaingia katika kuzini. Oh, unamwambia dua la nini sasa? Dua gani unakaa kumwambia mtu kama huyo?
Ni wewe ndio uliokuwa unapita mitaani na kuimba chichiricho, hata humu ndani unaingia na hizo nyimbo, au umejisahau? Mbona sikuhukumu kwa ulevi wako? Hivi hudhani kama Allah angempa nafasi mama yako angeomba msamaha? Kwani humwekei dhana hiyo? Lakini je, wewe Mwenyezi Mungu angeichukua roho yako wakati unalewa na chichiricho zako mitaani, ungekuwa kwenye hali gani hivi sasa? Ina maana tusikae na sisi kukuombea wepesi katika kaburi lako mwanangu. Sameheni mama yenu, mwacheni mama yenu maiti yake. Allah ihukumu anavyotaka, lakini sisi si wanadamu wa kuihukumu. Hatuna nafasi hiyo jamani. Adam, nipe mkono babako. Fahad, nipe mkono babako. Msiniache. Mwombeni mama yenu msamaha. Shikamaneni katika njia ya haki, msifarikiane. Watoto nilionao ni nyinyi tu wawili. Dada yenu anazidi kuniumiza kila siku. Sitaki nikumbuke Jamila kipi ambacho kimetokea kwake yeye, lakini napata faraja kwa uwepo wenu. Tuyaondosheni madukuduku tulionayo katika nafsi zetu, tuanzeni maisha upya inshallah. Mwenyezi Mungu atatufungulia na atatufanyia wepesi katika kila hatua ya maisha yetu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nabii rafiki yangu.
Ni rafiki yako
Tuachane nayo bibi mzee ndani ya jambo bwana.
mzee ya jambo, ila bora umekuja bila ya ugomvi. Tushakuwa watu wazima, sawa? Ya zamani tuyaache ya zamani, tusianze kukimbizana tena, sijui mara oh, sijui kitu gani. Naomba uniambie ukweli, wewe mganga na Bilali mnahusiana nini? Na huyu mganga kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Nataka uniambie ukweli, sijakulazimisha, ila kama unataka tuanze kugombana hapa sawa, ila tunaongea tu kama marafiki.
Imekuwa ajabu.
Nakusikiliza,
Imba eti kaka anatungula anamwambia marafiki. Jamani. Sasa bwana nikwambie. Tumepitia mambo mengi sana. Waswahili wanasema yalopita si ndwele, maganga yajayo.
ndio niambie.
Jinsi tunavyoishi wanadamu tunategemeana. Mimi nitakujua wewe, wewe utamjua mtu mwingine, unachokijua wewe kitamnufaisha mtu mwingine. Ndio hivyo, si ndivyo bwana?
Ndio.
Ni kweli kabisa. Na nayasema haya sio kama nakuogopa wewe, namwogopa Mungu kwa sababu nishatubu. Yule Ubaida mimi namwitaga kitambi maji. Yule bwana sio mganga, hajawahi kusomea uganga wala hajawahi kukaa kwenye vilinge vya uganga.
Kilichokuwa kinafanyika, kwanza kabisa, shemeji yako ndo alimchukua Bilali akampeleka kwa Ubaida, namwambia bwana, huyu mganga. Bilali akagundua kwamba yule sio mganga. Na mimi hata katika upeke peke wangu upekuzi nikaja nikagundua kweli kwa kuniambia mwenyewe Bilali yule sio mganga, na wale wanaliwa hela. Na mimi hela nilikuwa nataka. Nikaenda kwa mganga, mimi nikamtiana, nikamwambia wewe sio mganga. Akaniambia oh, nitakugeuza tungula. Akamwambia ukinigeuza tungula nitakuwa nakula majani. Ikaenda tukapanga issue fresh. Ina maana kila kitu angekuwa anakwambia yule mganga ilikuwa ni mimi nayatoa huku kwenu napeleka kule. Kwa hiyo ikawa kazi yake nyepesi, ukienda anakwambia tu leo imekuwa hivi, kesho imekuwa hivi, we unasema tawile tawile, kumbe unaliwa. Lakini tusizungumzie hayo katika ubaya, kwa sababu tumeshaamua tuyaseme wazi. Mpaka sasa hivi Kijambi maji kachimba
Mimi ndio maana nilikuwa sikupendi wewe kwa sababu nilikuwa najua tu michezo yako mibaya. Sasa lakini mimi kitu ambacho kinanichanganya, kama yule sio mganga tapeli, kwa nini ile siku ambayo mimi nimepiga nazi pale wewe ukaja kuniambia ukaniletea taarifa Mama Jamila kazidiwa anaumwa, na kweli alikuwa anaumwa?
ile kanyanga, nimekupiga kanyanga, sasa nimekwambia huku unaona na huku unaona kanyanga. Nimejua kama Mama Jamila anauma na kuvunja nazi.
Sawa. Sawa. Na vipi kuhusu kaka Rashid? Siku ambayo nimepewa mimi, nimemchanja kwenye miguu, nimemtilia dawa alionipa. Mbona ndo baada, yani siku ile ile sijui kesho yake akapata nafuu?
Wataalamu wanasema, mbona nikwambie, wataalamu wanasema wewe bwege mtozeni.
Wewe unaniambia sio mganga kwa nini? Sasa huko ndo tutaanza kugombana sio yule.
Usitake tugombane wakati tunatafuta ukweli.
Mimi nakwambia vile kinachonichanganya, kuuliza kinachonichanganya.
Hicho hicho ndio nakwambia wewe hapo unakuwa kama bwege mtozeni.
Sasa unaambia maswala kutukanana hapa.
Kwa sababu gani? Kwa nini unashindwa kujua uwezo wa Mungu wako alokuumba? Hiyo ni
Sasa kama sio mganga, kwa nini siku nilomwekea dawa kaka Rashidi kapona?
Mungu akitaka kukupa mtihani, anakupa mtihani huko huko unapopata wewe. Huo uwezo wa Mungu. Kama hutaki kujua uwezo wa Mungu, basi. Lakini yule kitamimaji sio mganga no. Na mpaka hata hivi autoka kijijini kwao na nyumba kafunga, anakuogopa wewe hapo vindevu.
Nimeenda hayupo, nimemkosa.
Na utamkosa sana. Kwani unashindwa kumrudia Mungu wewe na kujua uwezo wa Mungu?
Bwana, hapa tuzungumzie habari za kumrudia Mungu. Mimi ninachokuuliza nataka nijue kwamba yule ni mganga au ni tapeli.
Nishakujibu.
ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب إن مع العسر يسرا. Hakika baada ya dhiki ni faraja wanangu. Alhamdulillah. Fahad, uchukue msahafu. Fahad.
Kaka, naitwa baba.
Tafuta weke tu hapa karibu, nikitaka nitasoma. Fahad, Fahad, utaniua mwanangu. Ah, subhanallah. Ya Rabbi, niepushe na hii mitihani. Toba ya Rabbi, unachukua pesa. Fahad.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam, rudisha pesa kwanza.
Baba, hizi naenda kukununulia dawa ya kuchua.
Baba, hiyo dawa naona kama ni pombe zako tu mwanangu. Rudisha tu.
Huyu usimsikilize. Wewe endelea na kazi yako ili sisi tupate kuondoka kabla nini jua halijatoka hapa. Huyu ana sifa moja, yani maneno yake kama tende, maneno yake kama asali, maneno yake huyu kama chipsi, maneno yake huyu kama nyama ya kuchoma. Sasa wewe endelea na kazi tu.
Kwa nini mwanangu? Fahad, nini sasa? Ha? Ongea tukusikie, kuna nini?
Anashindwa kuelewa, sijui amekimbia, sijui amefanyaje. Yaani mtu anapona na huyo kumletea taarifa nzuri, yeye mtu haonekani. Sasa ndo nini sasa? Mganga! Mganga, mganga! Kama amekimbia, amekimbia. Na kilichomkimbiza kitu gani? Eti mbona alikuwa anafanya tu uganga wake vizuri na mpaka mtu amemtibia anapona, na kama anakimbia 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 nini? Kama ni masuala ya kumkutana Bilali sijui na Chidi, sasa si masuala ya kuelezana tu yale. Mganga! Oya mganga, toka basi tuzungumze. Mganga yuko wapi?
Wewe nani wewe?
Mimi namuulizia mganga, mganga yuko wapi?
Mganga ndo nani sasa hivi usiku unakuja kugonga nyumbani kwa watu? Mganga mganga wa kazi gani?
Mganga si ndo alikuwa mwenye nyumba hii, alikuwa anakaa humu?
Una uhakika kuna mganga anakaa humu?
Babu, mimi ndo nilikuwa nakuja kila siku, mgonjwa wangu mimi amefanywa matibabu humu, mganga ndo alikuwa anakaa humu.
Eh bwana, sikiliza. Saizi muda wa kupumzika. Mimi nimehamia hapa na wiki tu na hamna mganga alomkuta.
Sasa yule mganga alikuwa anakaa humu, ameenda wapi?
Yupi? Mganga gani?
Bwana sikiliza. Mimi bwana nilikuwa na mgonjwa wangu, kakaangu alikuwa anaumwa. Sasa humu ndo tulikuwa tunakuja kufanya matibabu ya mganga. Sasa kwa mantikio unayoniambia, maana yake ni maana mganga amehama. Sasa
Au labda kama manake nimeambiwa kuna mtu alifanya utapeli hapa wa hela za watu kakimbia. Labda ndo huyo.
afanya utapeli.
Ndiyo.
Yani so huyo mimi namzungumzia mganga, simzungumzie huyo mtu aliyofanya utapeli, namzungumzia mganga. Sikiliza basi sawa, huyo mtu ambaye ametoka hapa huyo kaingia kwa sababu ilikuwa ni juzi tu. Mimi nampataje?
Eh bwana, jinsi ya kumpata huyo mtu, kwa sababu mimi nimepangishwa, labda nikupatie namba ya mtu alonipangisha. Lakini kabla sijakupatia hiyo namba unihakikishie, maana sije nikakupa namba ukaenda kumletea pila huko.
Kaka, mimi nina shida naye. Hamna swala la pila, hamna swala la polisi, mimi nina shida naye yule. Yule ndo alikuwa ananitibia mimi kakaangu. Ndo nakwambia nilikuwa namuulizia mganga alikuwa anakaa humu. Juzi tu hapa mimi nimekuja hapa alikuwa anakaa.
Unaongea sana. Lete simu yako.
Wewe nisaidie kama unanipa namba, nisaidie namba.
Lete simu nikuandikie namba, unaongea sana. Siku nyingine ukija uje kwa adabu.
Basi poa kaka. Shukrani.
Mganga anakimbia anakimbia nini jamani? Masuala si ya kuelezana tu hapa.
Adam, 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 Fahad, Fahad. Ah, jamani, hicho chakula gani mnapika mwaka mzima? Au mmeteleka maji? Ah, sasa kama chakula hakivi, basi bora mkanunua hata miogo mulete. Hamjui hata hali yangu hali gani? Sijui chakula gani hela itoka. Kinapi fa ah, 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 my God. Ah, ah, Imamu. Halo. Waalaikum salamu Imamu. Vipi hali? Alhamdulillah. Eh. Ah, nashukuru bwana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndo mambo, ndo hatima yetu wanadamu Imamu. Mwanadamu haishi milele. Naam, Allah akituhitaji kweli muda wote atatuchukua. Alhamdulillah, tumezika salama, alhamdulillah, namshukuru Mungu. Kuzika tulizika hapa hapa. Ndio. Ah, Imamu, ilibidi nifanye hivyo, yani sikuwa na jinsi, lazima tuzike hapa hapa nyumbani. Ni sawa, ni ubaya ambao kaufanya, lakini maiti ile Imamu, maiti inatakiwa tuistiri. Wengi wamesema maneno mabaya machafu, lakini niliyapokea mimi Imamu. Mwisho nikasema mke wangu nitamzika mimi mwenyewe na msiba utakuwa nyumbani. Ni maamuzi yangu Imamu, na ni dini yangu inavyonifundisha. Imamu, ni jukumu langu, sina nafasi ya kumlipa uovu. Kwa sababu nilishindwa kumnusuru akiwa hai. Sasa acha nifiche baadhi ya aibu zake kwa watu wasiojua. Ah, Imamu, aende wapi Bilali kama sikutoroka? Wallahi sijui uko wapi. Hata akitafutwa, lakini mimi hivi nilivyo nimfanye nini? Nimwache tu. Hakimu wa mahakimu yupo. Imamu tuyaache, amepita. Kubwa alhamdulillah, alhamdulillah. Ni dua pekee ambayo itadumu katika kifua changu. Ndiyo Imamu, mimi nipo. Basi sawa. Na vipi mama anaendeleaje? Oh, mashallah, mashallah. Mwenyezi Mungu inshallah amzidishie uzima, ampe nguvu na afya mama yetu, asimame kwa miguu yake, amrudishie afya yake ya mwili wake na kiwiliwili. Inshallah Mwenyezi Mungu nami akinifanyia wepesi nitakuja kumuona. Mimi alhamdulillah niko vizuri na dua zako nafikiri zinafanya kazi, usikae ukaacha Imamu. Inshallah, inshallah. Allahumma amina. Amin ya Rabbi. Amin, amin. Sawa Imamu, inshallah usinisahau. Nimefarijika sana kupokea simu yako. Alhamdulillah ala kulli hali.
Acha basi ya matani imamu, kweli kata mti panda mti, lakini kwa hali hii Mama Jamila katangulia, sina mti nitakaoupanda sasa hivi hapa nyumbani kwangu. Basi sawa, inshallah. Na hofu nikipata, naweza nikapata mwanamke mwingine akawa kivurugu. Ni kweli hawafanani wanawake. Haya, inshallah, shukran sana. Haya, inshallah. Ngoja niende mwenyewe.
Ah, inua mwenyewe baba.
Haya, inua.
Jitahidi baba.
Haya, na twende twende.
Fahad, au tukutafutie gari ile ya watoto.
Sitaki gari, wewe shika adabu yako.
Gari ndo.
Kweli baba, ukipata kile cha hivi cha kushika hivi
Yaani mnaona raha eh?
ile chai yote sana kumalizika hapa.
Na mtakuwa mnadaiwa na chai nyingine. Haya, twende.
Inua.
Huu uwanja unanikumbusha mambo mengi sana. Nakumbuka uwanja huu huu nilikuwa nawatembeza nyinyi.
Kweli baba.
Na ngoja tega saa mguu. Katika kuwatembeza kwangu nilikuwa nawapeleka na kuwarudisha wakati nyinyi mko wadogo sana. Hivi mnavyonifanyisha mazoezi inanijia fikra nilivyokuwa nawafanyia. Na zaidi namkumbuka yule ambaye hayupo katika watoto wangu, Jamila. Jamila alinipa shida sana katika kumtembeza katika huu uwanja. Sijui Jamila yuko wapi. Nimekaa naye katika macho yangu inanijia sura. Narudia, katika macho yangu inanijia sura yake tokea alipokuwa mdogo mpaka ulipofika umri Jamila aliponikimbia. Ni binti ambaye sitoweza kumsahau kwa sababu Mwenyezi Mungu alijalia kunipa mtoto mmoja tu wa kike ambaye ni Jamila, lakini hakuna lililoendelea.
Baba, baba,
Mwenyezi Mungu inshallah amfanyie wepesi huko aliko,
Allahumma amin,
na kama kuna zito lolote Rabbi amvue na hayo mazito,
amin,
na kama maisha yake ni mazuri basi ampe nafsi ya kukumbuka kurudi kwao, kwa sababu baba yake naumia kwa mengi sana, siwezi kumsahau mwanangu.
amin ya rabbil alamin.
Sina jingine zaidi ya hilo la kumwombea.
Mkubwa dua, lakini labda baba, acha kuleta fikra kama hizo, mawazo kama hayo. Baba, wewe ushaanza kupona.
Alhamdulillah.
Ukianza kuleta mawazo kama hayo, utapelekea kuleta maradhi mengine yakaja kushinda haya. Hapa Mwenyezi Mungu alikupa maradhi, mwili wako ulikuwa haufanyi kazi, lakini kinywa chako kilikuwa kinafanya kazi katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinywa chako kilikuwa kinafanya kazi kuleta adhkari mbalimbali. Kinywa chako kilikuwa kinafanya kazi katika kusoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini utakapoanza kuleta mawazo, inawezekana ukapata pigo kubwa la kukupelekea mpaka ulimi usiweze kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo baba, punguza mawazo, kwani mawazo yatakapozidi basi utatengeneza ugonjwa uliokuwa mkubwa kuliko huu. Hebu angalia wale wasemaji baba wanaosema la tufakiru kathiran, usifikirie sana.
Bali dhkurullaha kathira, bali inachotakikana baba, mtaje Allah kwa sana. Utakapomtaja Allah kwa sana, basi ndiyo mafanikio yote utayapata. Kwa hiyo baba, acha kufikiria hayo tayari Mungu ameyakadiria.
Akili yako inakufitini na kukuweka matatani. Ibilisi anayekuhini furaha yake wende motoni.
Ngoja kubadilishie Isa, umekosea. Ajichilicho kitoda ugali wako umetoda, afu mbele unatia una gani?
Alafu angalia, usiniletee mambo ya kijinga, umesikia? Hivi mambo gani sasa unaniletea hayo?
Katika kitu nilichokimisi kabisa kwenye kuacha kwako pombe, ajichilicho inanikumbusha mbali sana. Miongoni na tonge ambayo nilikuwa nalipenda sana, ajichilicho. Ukilewa mwenyewe ajichilicho, unayumbayumba, una dati, basi zile chalubu zako zinacheza cheza hivi kama nyau. Ai jamani, ajichilicho. Ila huku ulipokuja umefanya la maana sana, kwa sababu kwanza umempa utulivu baba yako, katulia, anajua kabisa mwanae siku hizi umekuwa mpole. Lakini kingine umerudi kwa Mola wako, si utaenda peponi. Kwa hiyo kikubwa kabisa ninachofurahi ni kumpatia utulivu baba yako pamoja na nafsi yako wewe. E Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wako mkubwa, mfanye huyu bwana Fahadi asirudi kwenye ugimbi, asiwe analewa tena. Akilewa akili yake anaivuruga, ulimpa mwenye akili nzuri. Mwenyezi Mungu, tujalie sisi vijana tusiwe tunapotea kama alivyokuwa kapotea wewe hapa mwenzangu. Fahadi umjalie Fahadi akwali, atoe sadaka, atoe zaka na amhudumie babake mpaka anakufa.
Amin.
Fahadi, dua hili nakuapiza, jitahidi usirudi tena kwenye maasi, maasi mabaya.
Nimekusikia.
Hata mimi umeona, nimekaa nimefikiria, nikaenda kuomba msamaha. Kweli tunaishi katika utawa. Pombe sio kizuri kwa mwanadamu.
Sawa, nimekusikia. Naomba nielewe Chidi, tena unielewe sana. Sasa isiwe tena tunaanza kukumbushana kule ambapo tulipopita. Haitakikani tena tuangalie tulipotoka kule. Inatakikana tuangalie kule ambapo tunapoelekea. Sasa ukianza kunikumbusha katika nyimbo kama hizo, angalia bwana.
Nisamehe, wakati mwingine unakumbuka kule ulipotoka, au sio bwana? Ila nisamehe, cha msingi umeswali saa 7 leo.
Alhamdulillah nimeswali.
Hicho ndio kitu cha msingi kikubwa. Umrudie Mungu wako matima matima, tena unamrudia tena huku ukikaa unatamani kulewa tena, kileo kinaenda pupa pupa. Kama umeswali, ngoja nikamwangalia huyu mzee. Maana leo hata mambo yako mfoni hayajakaa vizuri, aliingia hata huku.
Labda
Ema, fanya mpango uoe, unapika mwenyewe.
sasa uko kuoa kunaendana nini na kupika?
Ukiniwe kwa mja chumvi, auoi no. Mzee kama babako macharuku.
Hapo wewe mambo yako uchale uchale.
Usiniambie hivyo.
Nimewaita kwa sababu nyinyi nyote ni vijana wangu.
Karibu.
Tunaweza kuwa pamoja na
Karibu.
si rahisi sana adui kuweza kutufarakanisha. Kwa hiyo usia wangu ni huo mmoja ambao tuko nao.
Ingia.
Siwezi nikawaambia maneno mengi sana. Adam, Namba, nenda kamfungulie. Ni huo mmoja.
Na huo umoja nikwambie. Umwambie huyu mwanao na huyu hapa huyu. Kwanza huyu anaonekana ana akili kweli kweli, muolee mke.
Nimwolee mimi au
Muolee wewe ndio kaka yake mkubwa. Na huyu hapa tangu aje pombe mwangalie mwenyewe.
mzigo wako baba.
Boda boda imekuja au mtu aje na boda boda?
Ishaeleweka.
Mimi nimesema tu. Mimi bwana wewe, unakuwa kama mtu wa Sudani. Ajifiitwa anacheka. Unacheka cheka nini wewe? Mwambie babako akuolee kama vipi?
Baba ana mpango kuniolea.
Akuolee utulie. Akuolee pale. Manywele uchome.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu.